Tunazungumzia sheria mpya za mafuta na gesi, tukiangazia faida na fursa zake kwa wananchi. Katika awamu hii ya pili kutakuwa na nafasi ya kupiga simu mtazamaji wa TBC1 ukiwa na swali ama maoni, tupigie simu kwa namba 277 3062 ama tuandikie kwa kupitia ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC1 Jambo Tanzania. Tupigie simu 277 3062 ama tuandikie kwenye Facebook TBC1 Jambo Tanzania. Mgeni wangu ni engineer Kapulia Msomba. Huyu ni meneja mkuu wa Gasco Gas Supply Tanzania. Tulimtarajia pia mkurugenzi wa sheria wa TPDC Bwana Ibrahim Mngabo. Kwa bahati mbaya hajafika, hatuwezi kujua dharura iliyompata hadi sasa. Kwa hiyo tutaendelea na bwana na engineer Kapulia Msomba, huyu meneja mkuu wa Gasco. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana. Asante.
Wananchi wengi wamekuwa na mawazo na maoni tofauti kuhusiana na kugundulika kwa gesi na hatimaye kuanza kutumika. Na Waswahili wanasema ukikaa karibu na waridi lazima na wewe unukie waridi kidogo. Pengine tuanze mazungumzo yetu sasa mmejipangaje sasa katika kuendana na hii kauli mbiu ya awamu ya tano, hapa kazi tu?
Nashukuru mtangazaji Bwana Wasome kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza leo na mbele yako, lakini pia kwa wananchi, na ukihusisha juu ya nafasi ya awamu ya tano pamoja na shughuli ambazo TPDC wamejipanga. Nachoweza kusema sisi kama TPDC tunafarijika sana kwa mambo mengi ambayo tumekuwa tukifanya, na kwa hapa kazi tu ambayo ni slogan mpya itatusaidia kuona kwamba tunapata nafasi ya kutimiza wajibu wetu ambao kwa sheria mpya sisi tumeainishiwa kwamba ni kazi gani ambazo TPDC anatakiwa afanye ili kupata nafasi ya kuhudumia wananchi, lakini pia kusimama kwa niaba ya serikali katika uwekezaji wa mafuta na gesi ambayo yanasema mara kwa mara. Kwa hiyo ni kazi ambazo ni kubwa kwamba tusimame katika nafasi ya kuhudumia wananchi. Wamekuwa na maswali mengi sana kwamba kama TPDC itaonekanaje katika nafasi ya kuwakilisha serikali na wananchi, lakini wapate nafasi ya kufahamu na kuona kwamba wao wana uwezo gani wa kuweza kushiriki katika sehemu hii, sekta ndogo ya mafuta na gesi kwa kuendesha uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wana uchu, na ndicho ambacho pia Mheshimiwa Rais amekuwa akiongelea kwamba nataka tupate nafasi ya kuondoka hapa tulipo na tukimbie, tusifanye kazi kama kawaida, lakini iwe ni kitu kila mtu anafanya kazi kwa wakati wake, lakini kwa ufanisi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi na taifa kwa ujumla.
Mpaka sasa engineer, katika swala zima la gesi, kuna gesi ambayo imeshapatikana ni kiasi gani, na je, Watanzania wakae na matumaini ya kutarajia kwamba gesi tu ndio itakayoinua uchumi wa nchi hii?
Nashukuru kwa ajili ya swali hilo, lakini lazima iwe wazi ni kwamba gesi kama gesi peke yake huwezi kusema ndio inue uchumi wa Tanzania, hilo lazima liwe wazi. Lakini niseme tu kwamba gesi Tanzania imegunduliwa mara ya kwanza mwaka 1974 hapa Tanzania, na mara ya pili ikagunduliwa mwaka 80. Mara ya tatu hii ilikuwa ni kwenye nchi kavu. Mara ya tatu imegunduliwa kuanzia mwaka 2010, ndipo ambapo tumeanza kupata gesi ambayo ni nyingi kidogo, wanaweza futi za ujazo trilioni kwa ujumla sasa ni kama trilioni 55, tumeshafikia trilioni 55. Na matumizi ya manufaa ya gesi tumeanza kuyapata tangu mwaka 2004, ambapo ndipo mara ya kwanza ilikuwa limejengwa bomba kutoka Songosongo kuja Dar es Salaam, Na hilo kwa sasa, mbali ya kuhudumia viwanda karibu saizi 40 ambavyo vinatumia gesi.